Samahani binti, nataka kuuliza, hapa ndo kwa kina Kitundu? Huyu kiumbe gani tena hapa nyumbani kwetu? Mama mzimu!
Hi, mzimu tena?
Ndiyo mzimu, umevaa gwanda za kiaskari.
Mnantisha sasa nyie.
Kanga Rubeta na Omari, mie si mzimu. Hivyo we binti una kifadulo? We mzimu, kumbe we hapo bwabwa eh? Kifadulo ndo kitu gani? Nishakwambia mie si mzimu. Hebu tuliza kifadulo weye. Sina kifadulo mimi, kama mi hapa na kifadulo wewe una kinyengemulo. Sasa we binti, huko na kuelekea mie nitakutia mikofi. Nitakutia vyenga mikofi live bila chenga.
Kuntia mikofi kuweza.
Hebu nisikiliza weye. Mie naitwa Fande Athumani, husimamia ile selo ya watu ambao hawana akili timamu, mabwabwa, ambaye moja wapo ni nduguyo Kitundu. Asa afande gani we mwenye rangi ya ukwaju? Unajua mimi unanichanganya. Mama, hebu njoo uonane na huyu mtu, mi bwana ananichanganya.
Kulikoni tena?
Jitu gani hili mirangi mwili mzima kama umelambishwa dole lenye tindikali? Usiseme hivyo.
Nasema
Usiseme hivyo Ashura. Jina langu umelijuaje? Na kujua vizuri Ashura Cheusi. Tena nilikuwa na ratiba ya kuja kutoa posa mkaje kilemba mahari nje nkuoe, lakini kwa maneno hayo ya shombo yanchanganya.
mimi niolewe na wewe Shumileta.
Mie si Shumileta weye.
Wewe Shumileta ukwaju.
Ashura, hebu tulia.
Si huyu hapa mama, mzimu wa askari huyu.
Huyo namfahamu, huyo si Afande Athumani huyo ambaye alimpokea mtoto wetu Kitundu baada ya kumpeleka pale kwenye kituo cha kulelea mapila, watu ambao hawana akili timamu.
Hujakosea mama, ni mie.
Sasa imekuwaje? Mbona umekuwa hivyo?
Amekuwa Shumileta.
Sayansi ya mtoto wako Kitundu hii
Kivipi? Sayansi ya mtoto wangu Kitundu?
ndiyo kantia sindano la ukwaju.
Hii jamani, Kitundu amekuwa daktari. Tena daktari mzuri kabisa.
Daktari. Hii shuaini yule daktari au futa daktari mkalia dole twamtafuta, katoroka selo yule, nimekuja kumkamata huku.
Ka Kitundu daktari. Huku hajaja Kitundu.
Kaenda wapi wakati hapa ndo nyumbani kwao? Mtoeni kabla sijaanzisha timbwili. Afande, sisi tunakuruhusu uingie ndani, mtafute uvunguni, kabatini hadi kwenye sufuria. Kitundu hayupo huku, hajafika.
Sasa atakuwa amekwenda wapi? Ametoroka selo huyu.
Ndo nashangaa na mimi kwa namna gani? Mi mwenyewe nilikuwa najiandaa hapa ili niwafuate huko huko kituoni, nije nimtizame mwanangu anaendeleaje. Sasa na wewe unakuja hapa unamtafuta Kitundu. Kitundu yupi? Which on how? For which type of attachment?
Enhancement.
In which way? I wonder.
And this is a wonderful thing.
Halala, kumbe kile kizungu anachoforofota Kitundu kajifunza kwenu.
Anytime. Sasa nini mbaya?
Time. Ah, ni jambo la heri. Sasa mie tuyaache hayo. Kama Kitundu hayupo, basi mie nitaenda kumtafuta mahali pengine. Wala sikuwa na haja ya kumpoteza mwanao. Nilitaka kujua tu kama amefika huku nyumbani, maana mie nimepata wasiwasi kule selo hayupo, amekwenda wapi? Ila nitamtafuta, nitampata. Sasa jambo langu lingine, mie hapa nimekuja kutoa taarifa. Nataka kutoa posa nimchukue huyu bintio, huyu Ashura Cheusi.
Binti yangu nani? Hivi wewe hapo unanitaka?
Ndiyo nakutaka Ashura.
Sasa wewe hapo hapa umemfuata Ashura au Kitundu?
Nawataka wote, Kitundu na Ashura.
Unasemaje wewe?
Nawataka wote, Kitundu na Ashura.
Nenda kanitafutie mwanangu kwanza.
Kwani hayo majaribio ni lazima?
Ndiyo, ni lazima.
Majaribio lazima, ndio lazima yafanyike.
Sikilizeni nyie mapila, mimi sijafuata majaribio hapa ya kisayansi. Nimemfuata Dr. Robert, nina kazi naye.
Kazi gani wewe na mdogo wangu?
This experiment must be done. No excuse.
Labda umfanyie bibi yako.
I wonder, who are you? Unajaribu kupinga maamuzi ya daktari mkuu?
Nani daktari mkuu hapa?
Mimi ndo mganga mkuu wa hii hospitali.
Kwa namna gani?
Mganga mkuu wa nyokwe, eti mganga, labda mganga wa kienyeji. Shabani Ngunga tu wewe.
Nani Shabani Ngunga?
Wewe Shabani Ngunga, mjomba Nchumali wa kwenda wewe.
She try something special from me. I wonder. Guys, any time from now, experiment start. Mmesema nianze na huyu eh? Anza naye ndio.
Ndiyo mganga.
Nianze na Bi Kachala, si ndio?
Bila shaka.
Bila shaka.
Haya, mchagulieni dozi. Chape ya ukwaju.
Utapia mlo ndo nzuri.
Au amchome ya ukwaju.
Utapia mlo.
Achomwe ya utapia mlo huyu.
Mimi hapa nimemfuata Robert.
Umemfuata Robert kwa namna gani? Kwani wewe Dr. Robert unawapa nini hawa?
Sauti.
Nothing, hakuna chochote nawapatia. Labda atakuwa tu amevurugwa na sauti yangu hii, the way nilivyo, I'm handsome boy. We mwenyewe si unaniona brother?
Dr. Robert, mimi nauliza nani jina lako?
Ni kama
Wewe usijizime data. Robert muache kabisa. Hii muoneni na huyu bibi kizee mwenye sura mkunjo kama kitunza mbegu cha ng'ombe dume. Wewe unaniambia hivyo wewe kama nani? Mke mtarajiwa wa Dr. Robert, alafu tuheshimiane we mtoto.
Robert ana familia.
Jamani, kama alivyozungumza kaka, mimi nina familia, mke na watoto.
Kwa hiyo naomba msinishobokee.
Umesikia we, acha shobo.
We nauliza nani jina lako?
Ni kama la miguu jaiva. Inatosha binti. Sauti niliyokupatia inatosha. Iliyobaki ni ya kumbembelezea mke wangu nyumbani.
Robert, naitaka.
Binti, mbona uta tena nini?
Unakuwa na kiherehere wewe, hebu tulia.
Eti wanapigana kwa ajili yangu.
Huyu anataka kuniua.
Alafu hakuna hata mmoja ninayemkubali hapo. Mnaumizana bure tu.
Hawa upumbavu kweli hawa.
Amka kwanza twende selo, maana sioni kinachokufanya uendelee kubaki hapa.
Tulieni nyie.
Usinishike. Amka twende selo wewe.
Mwende selo wapi wakati majaribio bado?
Sasa si uanze na Bikachala yule pale.
Saizi naanzia popote, mshanivuruga nyie mabwabwa.
Asa mimi usinishike.
Oya we, oya mwache brother ujue.
Usinishike wewe. Ukula leki mama.
Mwache mzee kaka huyo.
Lazima nikushike, tulia wewe.
Usinichome.
Ah, babeki.
Kichwa yako habari. Bwabwa wewe.
Oya we. Oye.
Hii kashamchapa sindano.
Hui, mshikeni huyu.
Zamu ya mwingine.
Nyie huyu anataka tugeuze misukule. Kwa nini tusimkamate sisi wote humu ndani? Tunamshindwa huyu.
Akamatwe huyu.
Hataki nini?
Ehe, swadakta, hivyo hivyo.
Oya we kombo, usinishike ujue.
Shikeni kabisa huyo, haiwezekani sisi atuendeshe mtoto mdogo sana huyo.
Akamatwe akauzie jela.
We tulia.
Gonga kabisa.
Upo chini ya ulinzi.
We kama nani umenipiga ujue.
Nyoosha mikono yako juu, upo chini ya ulinzi na kutoa kamasi mjomba.
Mdondoshe kamasi. Shelo imepoa, kambi nzima nimebaki peke yangu tu Shemtoi. Sioni kama kuna haja ya kuendelea kubaki hapa. Ni bora niende zangu nyumbani, akili zangu nilizozihifadhi kwenye futa najirudisha kichwani.